Rebels and reggae heads, start your day the MVP way, where you are the MVP. No negative vibes.
All right, like we promised, tuna mgeni kwa studio na amesema hajaamka bado. Anaitwa Umeamka?
Nimeamka. Eh. Sijaamka aje?
Mammito, welcome to Morning Vibes, maze. It's good to have you here again. Last time I think ulikuwa hapa ilikuwa over 2 years ago.
Yeah.
Yeah.
Umenimiss?
Nimekumiss, maze. I was very excited venye tuli discuss. Venye hata tu kudiscuss. Ulisema interview nikakupatia date, time, ukakuja.
Yeah. Nikakuja.
Just like that. Welcome to the show.
Thank you.
Hey, Masiku, how have you been?
Nimekuwa poa.
Uh-huh.
Been working. Corona happened.
Yeah.
Tulipatana before Corona.
Corona, yeah.
Yeah.
Hey, me, I wasn't about to hang out with you during Corona. What you talking about?
But unajua sasa now I'm a changed person after Corona.
Yeah. Na niko na vitu mingi za kukuuliza, by the way.
Anza, anza.
Uh-huh. So as soon as niliweka out the poster that Mammito is going to be in studio, kuna wase wengi waliniDM wakasema, "Just prepare yourself. That chile is not normal. You're going to laugh. Like everything is just going to be crazy." Mammito, sasa uko home. With your family. Uko na siblings?
Yeah.
How many siblings?
Two, a brother and a sister.
Wote ni wafunny ama wewe ndio sasa kichwa mbaya?
Wote. I think ni the whole I think ni mama yangu.
Yeah, alikuwa jokester.
And then
How was it growing up at home?
it was nice because jokes kwetu we don't take them personal. Like shosho yangu anaweza nichongoa, niko, "Eh, hiyo umeenda sana," and then mimi pia namrushia ingine. The same like with my mom. We joke a lot. Like we are that family when I'm talking to my mom, you think I'm talking to my sister. And like, "You're talking to your sister?" Like, No, that's my mom."
Yeah.
Yeah.
And it's always been like that. I tell akina Riley that mimi kwa mhadu kutoka home kwa sababu nilikuwa kila mtu alikuwa anapenda kunichongoa. Walikuwa na tag team kunichongoa. Yeah, so it was
You have many brothers.
hakuna kitu mtu anaweza niambia hapa nje. No, it's just my mom, my dad, my sisters and my brother wote wana gang up kuni diss.
Kumuenjoy.
Kukudis. So lazima you come with a proper one so that uweke nyumba chini.
Bro, mimi kama kuna place moja sikwangi dominant na kuanga home.
Ah, hapo ndio umeshindwa.
Yeah. Hapo ndio nimeshindwa. Wakianza tu majokes zao mimi nasikia nikaa nahama. Yeah, na nisha pack nguo siku moja.
Yeah. I think kuna zile zingine zenye unasikianga sasa hii ni personal, hata kama we ni familia, wacha niwaache nianzishe familia yangu.
Hii ni personal. Yeah. There's a difference between kuchekesha watu nyumbani na kufika place pale unasimama mbele ya watu na unasema, "Wacha nikwambie joke." At what point did you know sasa wacha sasa nianze kuexport hizi jokes kutoka home?
So I think it was first of all nilikuwa tu home, watu walikuwa tu wananijua, but it was not like ati next door neighbor, as in nilikuwa tu home, nyumbani tu ndio wanajua, oh, huyu anachekesha.
Na shule ulikuwa mfunny?
Yeah, shule nilikuwa mfunny, but kwa deskmate yangu.
Ulikuwa social?
I'm kind of an introvert. So kuna time ingine mtu akipatana na mimi aelewi mbona sijachangamka.
And expect ukuwe mcrazy mfunny ukikula jaba.
But kumbe mimi ni mcrazy mfunny kama niko na mtu mmoja. And then it's funny how I can also do that na watu wengi, juu tena si it's not a group of people. Najua group of people uko, oh, nafaa nijue huyu, nafaa nijue ule, nafaa nijue huyu. But sasa ukiwa na mic, then I feel more comfortable juu then I get to tell my story without your side of the story.
Without responding.
Interrupt.
Tell us.
So how it started, it was in MKU. That's when I went for an audition with my friends. And then I actually was tagging along with my friends. Tulikuwa yeye anaenda kumodel. And then mi nikaenda tu naandika pia mimi naenda audition. Sina classes. So niko, ah, hata mimi naenda nifanye stand up. And then that's when I realized, oh, actually I can do stand up, yeah.
Yeah. Auditions zilikuwa za modeling?
Zilikuwa audition tu zile za wanatafuta talent. So it was a talent search. So you do whatever. If you're a model, you go model for them. Yeah. I think it was a TV ilikuwa imekuja.
But your first big break ilikuwa gani?
Churchill. But before Churchill, I used to do events at MKU. I used to MC there during zile functions za shule. Yeah.
Do you remember your first Churchill?
Yeah. The one that aired ama the one that didn't air?
I mean, this is Aya, kuna ingine ulienda ukafanya na haikuenda on air?
Yeah. I've had bad, bad moments too. So the first one was pretty, pretty bad. Sikuchekesha mtu yoyote.
Hata wenye walikuwa na shoot.
Waliniangalia tu mimi nikawaangalia, alafu nikajiuliza, hii haiwezi. Yeah.
And so your first one that made it on TV.
Yeah.
At this point, did your mom know ulikuwa unafanya comedy?
She used to give me fare niende nifanye because I was a really stubborn kid kutoka utotoni, so she knew there is no way. I used to take like 1 hour every evening ninamwimbia ati asikize wimbo mpya nimeandika. There's a time alikuja, I'm just chilling in her bra, nimevaa bra yake juu, nina chill, napiga stories, so akaingia tu akachoka, ako huyu mtoto Kuna kitu tu inamsumbua.
Akajua tu mtoi kuna kitu.
But so she was really supportive. Nikimwambia nataka kudance, she used to look for dancing nini groups for me that she can trust. So alikuwa anajua, oh, wale ndashinda wale ule najua mkubwa wao, so ndawauliza wameenda wapi and what. So she'll do that. And yeah, she is supportive.
But at this point, she had never seen you live on stage.
Yeah.
She had never seen you cracking these jokes to a mass.
Yeah, but she knows I crack jokes. So she also got a phone call when she saw me on TV. She knew I was going to Churchill, but she was like, oh, yeah, go, but come back home safe because we are living apart. She was living far from me. So she just used to make calls and be like, how was the show? Nini, nini, I tell her. Yeah.
When she saw your first, and do you remember the first one that aired?
Yeah.
Ilikuwa juu ya nini?
Wamama wa chama.
Wamama wa chama walikuwa na shida gani? Ni nini?
No, it's about the meetings na wamama wa chama, how they use that opportunity kupiga udaku before. Because I growing up, I'll see that my mom was in so many chamas. So wakiwa na wamama wengine, definitely walikuwa nakaa, unaona kwanza zile chama za kukunywa chai, na si ile chai mzito, ni ile yenye wametumia maziwa kama food color.
I know what you mean. Kuna maji na harufu ya chai na kadoti ya sukari.
Uko, ni kama ni idea. Yeah. So
You get your content from what you see.
Yeah, from what I see, from living it, from observing, from at times reading, but it's still observation. It's just like different forms of getting raw material.
Sasa ulikuwa kwa nyumba ukicrackia mamako majokes huko. Ni nani ulikuwa unaangalia unasema una aspire kwa Kaye? For example, Kaye, uliona DJ mgani ya kidj ukasema mimi nataka kufanya hii kitu?
Mi nilionanga Joe Mfalme.
Joe Mfalme.
Yeah.
Mi nilisikiza chali mmoja kwa redio nikasema huyu mwenye anafanya hata wazae wananyamaza, hii ndio kazi nataka kufanya. Ndio nisikike, munisikie. Hako wananisikia.
So for me, it's the late AKA. Yeah, so kuna time nilikuwa namuona nacheka, shosho yangu anakuja, wewe mbona unacheka kama mwenda wazimu? Niko ai ai, I love. Ninapenda venye anaandika nini nini. That was in Kenya, and when I saw Wanda Sykes, and then she was cracking jokes. For me, yeye anafanya like jokes za kizungu and that. But I saw a woman doing that. Niko, hey, yeah, I want to do that. I want just to be on stage as myself and tell people my stories.
Ukisikia watu wakisema, girls are not funny. Unasemaje?
Have you met me?
Hey, good answer. 27 minutes past 9 a.m. Remember, you're on Morning Vibes. And today on My Grind, we've got a girl who's on her grind, unconventionally doing comedy. And her comedy is definitely unconventional. Tunarudi na Mammito.
Morning Vibes, where you are the MVP. No negative vibes.
Upon your face. Wewe ni moti mama ze. Umesikia? Umesikia hiyo mambo? Lazima magaldem tukumbushane kwamba sisi ni maqueens.
Ma queen.
Usingoje chali akwambie wewe ni queen.
Mm-mm.
Ah ah.
Wewe ni queen. Hata kama chali atakwambia.
Uju. You own a queendom.
Sasa swali naulizanga, unajua mi when you hang out na wazungu, sijaisikia mzungu akisema, "You know, we are kings."
Ni nini inatusumbuanga?
Vybez Radio playing music for the people, by the people, to the people.
Eh?
Sijaisikia mzungu akisema, "You are a queen, sis, you are a queen."
Yeah.
Lakini Africa imejaa kings and queens, nashangaa nani ndio the subject?
Ehe.
Hakunanga subject.
All right, we're joined in studio by none other than Mammito. Now, Mammito, I want us to walk back to siku zako za Churchill because that's where it really began. And nimepata moja hapa.
Yeah.
Mko poa? But ukweli ukweli, Kikamba is the most romantic language. Na yenyu hadi iko na evidence. Hii ingine watu wanasema tu ndio wafurahishe watu. Yenyu iko na evidence. Mammito, tuikomania chumwa chumwa chumwa.
My goodness, and that looks like you just made it up as you got on that stage.
Yeah.
Kuna vitu zingine wewe freestyle tu.
Yeah, kuna times zingine tu, like you have the joke you're gonna say, alafu unaona hii ingine inakuambia hai, so unachukua kwanza mko before niende kwa hii, just improving.
At what point, Mammito, ndio ulijua enyewe hii kitu inaweza kuwa profession?
Ile siku nililipwa niko pesa.
Ukajua I'm going to do it.
Yeah.
Lakini hakukuwa na mademu wengi at that point. Kwanza hata Churchill, I think one of the first ones ilikuwa Teacher Wanjiku. And I remember seeing Teacher Wanjiku and I was, because I never really saw Churchill until I saw Teacher Wanjiku and I was just like, "What is this show?
Teacher Wanjiku, yeah.
And I want to know." And then I started seeing more ladies.
Yeah.
So ni nini at that point venye unaenda, I expect mademu wakuwe wafani.
Yeah.
Na hukuwa na gimmicks. Teacher Wanjiku of course ni mwalimu hapo. Wewe unakuja tu na
Nakuja na trouser, nakuja na miniskirt, nakuja kama nimevaa booty shorts na bado nitakuchekesha. So for the first time when nilienda audition, I was wearing a short skirt. Nilikuwa tu mi nimepiga tu luku. And then the guys who were auditioning, they had my jokes, but then they looked at me and then they were confused because I was like, really, I looked chill, but ukinipea mic, there's this craziness that comes out, and then I go back to my cocoon.
Being calm.
Niko, yeah. So kuna that ile point yenye huyu msichana anajua ni nini anasema. And then niko, si nimesema hiyo kitu nimesema.
Yeah.
So at first they were like, even there are some comedians who are like, you need to be in character while doing stand-up. I was like, no, I want to say this as a woman because there's also a point. Like then I was really young nikifanya hivyo, so I was like in my 23, 24, so I was still young, and that's the story I had then. But now I have lived life. Now I'm almost getting 30. So there's also this story, and there's also this woman outside there who would want to relate to my story.
Morning Vibes, where you are the MVP.